Mambo vipi ndugu yangu?
Biliani limenishibisha.
Biriani limekushibisha.
Limenishibisha sana. Hii kweli kuelekea kwenye ile mechi ambayo Al Ahly tunaonyesha kwamba bidii tunazo, nia tunazo.
Ya kufunga.
Tuna sasa unauliza jibu swali.
Hilo jibu.
Na hilo yani ushauliza jibu. Yani kwamba ina maana kwamba yule akija hapa ina maana hali zetu sisi lazima atandikwe.
Nyumbani.
Kwanza historia tunayo, na nia tunayo. Tushampiga.
Historia?
Tumempiga hapa 2014 sikapigwa na tukasuluhu hapa 2014 2016.
2014.
Historia zake tunazo.
Ndio.
Goli kafunga Simon Msuva, goli kafunga Cannavaro.
Ndio.
Zote. Mechi nyingine tukaenda kule kwao tukasuluhu, tukaenda tua matuta. Tukaenda zingine, kawaida penalti haina mwenyewe bwana.
Mkafungwa.
Penalti mtoto anakosa. Inawezekana hata goli aka mtoto mdogo na akakosa vile vile.
Ndio.
Akadaka. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tuseme kwamba hiyo ndio orodha ambao wajue kwamba Yanga sio Yanga masiala. Hii Yanga yani sio unauliza jibu.
Kwa hiyo mnausema
Hii Yanga Pacome, una Max Nzengeli, una yao yao.
Ndio. We.
Sasa una Aziz Ki.
Yanga nyingine hiyo.
Una lijitu huku nyuma linaitwa Baka. Sherehe yake ya Jumamosi, mzee wa msuli.
Ndio.
Mzee wa kanzu.
Asa mbona wewe hauna msuli Maki? Nimekutazama wewe maandalizi bado hauna uwezo kuvaa.
Unauliza jibu. Sasa jamani, kwani mechi yenyewe ndio tayari jamani?
Wenzako wanasema wapo mazoezini.
Yani tunajiandaa ila tukishafika ile siku tutavaa. Kama uvai msuli, ina maana kama msuli uvai basi utakuwa labda una tatizo lako wewe mwenyewe binafsi.
Ila unao.
Sasa kwani sasa unauliza jibu? Mimi nyumbani na msuli na kanzu na mzulaji sana, kitu gani ambacho unakishindwa wewe?
Siku hiyo unavaa msuli.
Chochote ninachokihitaji mimi nitakivaa.
Ndio.
Au nikiamua kwa action kwamba kuona bwana wenzangu wote si wasavaa na mimi bwana kidogo ni ya kwangu kawaida tu.
Ukaja na vingine kabisa.
Inawezekana tu kwa sababu si sanaa, mpira sanaa, na sisi mashabiki ambao mashabiki kama sisi wakubwa lazima tuhamasishe na mashabiki wenzetu watujue kwamba huyu jamaa yuko kwenye kiwango kipi, huyu jamaa yuko kwenye level gani. Kwa hiyo kivyovyote unavyoamua wewe, lakini wengine wenzangu washavaa basi.
Sawa, wewe Maki, kama wewe umefurahishwa kwa asilimia ngapi mchezo wenu wa Disemba 2 kukabidhiwa ama kupelekwa kwa jina la Bakadei, miongoni mwa beki yenu ambayo mnaisifia sana ikiwa pale nyuma?
Mimi nisemee kwamba mchezo utakuwa mzuri, vile vile mchezo utakuwa mgumu, lakini kutokana na matokeo ambayo Yanga tuliwapata kule Algeria, haya ndio anatupa kwamba hamasa kujua kwamba timu ipo kwenye malengo gani na kipi ambacho kinahitaji kwenye pointi tatu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kupoteza kule mchezo wa kule, kwanza mimi niseme umetupa hamasa kubwa.
Kupoteza Algeria.
Kupoteza kule Algeria umetupa hamasa kubwa, kwa sababu kama tungepata mchezo wa kule, ina maana huko tungeuchukulia kama mchezo wa kawaida, kwamba tungedharau kwamba sisi ndio kila kitu. Kwa hiyo ndio maana kuna kauli moja inaambiwa kila mcheza kwao hutunzwa. Mcheza kwao hutunzwa, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans sio kwao tu. Hata majumbani kwao sisi tunaweza uwezo huo ugenini, kwa sababu hata rekodi kuja kuziangalia za Yanga, ukiangalia yule Semu Alga wale wa Tunisia, rekodi tuzitengeneza kwamba kuwafunga majumbani kwao.
Hadi ugenini.
Kwa hiyo mimi nisemee kwamba kuchanika kwa jamvi au kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Sawa, tunaendeleza tu wimbo.
Kufa kwa imamu.
Kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada, na kufa sio kwa padri sio anahitaji sio mwisho kuswalisha kanisa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi tuko vizuri, tumejiandaa kisaikolojia kwa kila kitu. Wachezaji wamepewa morali, wachezaji wamewekwa, wametiwa kisaikolojia. Lazima uwe na mwalimu ambaye anatoa saikolojia ya mchezaji kujua kwamba mechi aliyomaliza kule na hii mechi ambayo tunaenda naye ni mechi ipi. Mechi lazima mchezaji umweke kwenye saikolojia kubwa kujua kwamba tumepoteza mechi ya kule. Watanzania wote hususani Mama Samia Suluhu Hassan na mawaziri yake na makamu wake na wananchi wote na hususani wote na Watanzania wote, Tanzania yote kiujumla, kwamba macho yako kwa Dar es Salaam Young Africans ambao mechi ya Jumamosi baina ya Dar es Salaam Young Africans na Al Ahly, kwamba hii mechi lazima tuoneshe nia, na nia tuoneshe ipi?
Tanzania nzima hiyo.
Kwamba tumfunge Al Ahly. Nia ipo, kila kitu tunacho, sababu tunacho, uwanja wa kwetu, tunashindikana na nini? Faliwe zuia goli la Pacome kule ilikuwa nani tuta pale, wakaficha pale, wakakataa nani yule nani Mzize na akakataa, na sisi kwetu sisi weka sena kiango Mzize na nani huku pale na weka, umeelewa? Kwa hiyo nia tunaye, sababu tunaye, refari tunampokea sisi, malazimeni tunawapokea sisi, uwanja wa kwetu, kila kitu cha kwetu, mashabiki wa kwetu sisi, wageni tuna kwetu sisi, sijui mahoteli kulala tunapeleka kwetu sisi, kila kitu kwetu sisi.
Wageni wa kwenu.
Kinachoshindikana kumfunga Mwarabu ni nini? Kwa upe aliokuwa naye yule sio mweupe, ni kawaida tu. Hata sio wachezaji wetu wengine wako weupe, kina Pacome unaona wale, kina wale wako, kina Lomalisa.
Kwa tofauti wao rangi tu.
Rangi, hasa rangi tubabaishi sisi, rangi tunaona ni kawaida tu.
Rangi ni sasa ambavyo wewe mwanamke ambao Mwenyezi Mungu amekuumba kwa jambo hili kwamba wewe ukienda pale utakuwa basi rangi aina fulani, lakini ukajiamua kwamba ujibadilishe. Na sisi tunaweza kujibadilisha, lakini kutokana kwamba haitupi stress ambayo ya kujibadilisha, kwa sisi tuna uwezo wa kumfunga. Ukija kuangalia rekodi ambazo za sasa hivi za timu zetu za Tanzania zinatubeba, sababu zamani Simba na Yanga wakienda kule mechi za nje mtu anapigwa 5, 6 kawaida. Kija huku anashinda goli moja au anasuluhu, mambo yanakuwa kawaida. Lakini sasa kuja kuangalia imebadilika. Wachezaji ambao wanasajiliwa mimi ndo nawasajili. Hebu angalia kwanza. Unajua bwana, mimi kuna kitu ambacho kinachonifurahisha mpaka kesho.
Nini hiko?
We yani engineer bwana, we jamani kali shushushu.
Engineer Rais
Elis Said. Yani kali shushushu. Yani naweza nikapita huku mara tata. Tata, ina maana anasajili wachezaji ambao wale wachezaji unaona anakupiga makelele.
ana shida nao.
Ah, wewe unaingia mkenge ukiingia kwenye, yani kama unakimbiza huko kwenye miembe unakimbizwa. Na mwenye miembe kakukufumania lazima kukimbiza. Unaingia. Si kimya kimya. Ndio maana ukiona kina Pacome Zouzoua, kina Yao Yao pale, umeona bwana, kina Aziz Ki. Umeona
Wanasema ligi ya mabingwa wanayanga bado hamjaijua. Mchezo kamili mliuona kule Algeria. Disemba 2 mtaenda kuelewa nini maana ya ligi ya mabingwa. Kule ni pawa kubwa, nyinyi hampawezi eti.
hayo maneno, na siku zote kila mtu huaga anavutia kamba upande wake. Huyo lazima azungumze kwa sababu yeye ametumwa. Sababu ukija kuiangalia level ya Yanga aliyokuwa nayo ni level kubwa. Umeelewa? Sisi watu tuliocheza nao, kwanza ukija kuangalia kwenye position tumewazidi asilimia. Kipindi cha kwanza dakika 39 kwa 64. Mwenye kipindi cha pili zungumza mwenye makini, nitakuwa mnafiki hata ndugu zetu wakisikia wazee wa 5 wataona kama nakutania haya.
Algeria.
Wazee wa 5 bwana, wale wa pembeni wakisikia wataona kwa Algeria tumemiliki mpira asilimia.
Simba.
Sisi wale kuna kitu kimoja tu nikuambie ndugu mwandishi.
Ndio.
Tulijirei sehemu moja. Yaani tuliwachukulia kama ni watu ambaye, yani tuliingia kwamba nidhamu hatulikuwa hatuna. Umeelewa?
Hamkuwaheshimu.
Hatujawaheshimu. Kwa hiyo tungeingia kwa nidhamu wale tulikuwa tunawafunga. Na ndio maana magoli wao si wale wametufunga katika account attack au strike. Magoli wao ambao tufunga wao, lakini hawajaingia kwenye move ya katikati, ukutana na Baka, ukutana na Dickson Job, ukutana na Lomalisa, ukutana na nani, ukutana Yao Yao. Ndio maana magoli yao asilimia nyingi ni pembeni na umeyaona. Lakini wale kwamba uingie katikati hawawezi. Uwezo hawana. Wale magoli yao wanajitafuta, wanajifanya kama watu wa Ulaya. Hasa kama kujifanyia kama mtu wa Ulaya, sisi ambao tunaingia papato papato katikati, sisi uwezo tunao. Angalia jinsi tulivyocheza. Tulimiliki kule Algeria. Pia tumecheza mzuri. Umeelewa? Umeona kabisa kila kitu. Kwa mimi niseme kwamba Al Ahly tuvowafuatilia kwa kipindi hichi, sio timu ambayo ya kuichukulia kivile.
Umeifuatilia
Yaani tumeangalia mwanzo mwisho. Nimeona wanavyocheza na wale ndugu zetu wale wazee wa 5-0, walofunga 5-0, kwa na mchezo wa kawaida, kwa na hawana lolote, wameenda kurudia na kula.
juzi tu hapo.
Kila sehemu wamekuwa kama Sulubi ni Samia. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mimi niseme ni timu ambayo ya kawaida. Yaani kuna chukulia timu kama labda, yani kaji timu gani nachukulia kama Simba.
Al Ahly
Nachukulia kama Simba tu. Sawa?
kama Simba.
Al Ahly nachukulia kama Simba, nachukulia kama JKT Tanzania, umeona bwana, nachukulia kama KMC, umeona bwana, nachukulia kama Namungo, yani vitimu vile vidogo dogo na vichukulia. Kwa hiyo mimi sisemi kama timu ni vile kwa upeo watu baba zetu.
Hizo timu ulizozitaja hapo umezifunga magoli mengi zaidi toka msimu uanze. Kwa hiyo kuniambia Al Ahly naye utamjumlisha katika wale wa tatu.
Hilo jibu unalitafuta na jibu ambalo limepatikana.
Jibu ni nini?
Jibu kwamba huyu atafungwa si chini ya goli 5, hata goli 3 akifunga lazima afungwe.
Ana muda mrefu sana toka aje hapa ardhi ya Tanzania katika dimba lile lile la Benjamin Mkapa. Alicheza na jirani yako na wakatoa sare ya mabao 2-2. Namna walivyominyana uliwatazama Makiyanga. Unavyomtazama Al Ahly, uwezekano wa kufungwa idadi kubwa ya magoli upo?
Uwezekano tunao. Sababu kama ukija kuangalia ile mechi ambayo walicheza na Simba, kwamba ni kweli mechi ilikuwa ya upinzani, lakini kutokana na kwa Simba kuwa attention, yani kwamba hawakuwa ile movement ambayo ya kusema kwamba nacheza mashindano gani na ili kuweka kwenye historia gani. Kwa hiyo kwamba walikuwa hawajajipanga. Kwa hiyo ndio maana mimi ninachokwambia narudia tena kwamba kwa wao nimewaona na udhaifu wao nimewafuatilia na nimewaona. Kwa hiyo lazima ujue udhaifu wao, kwa sababu ndio unapokutana na timu ambapo ushajua udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo lazima ujue kitu gani ambacho wewe unapoenda kukutana nayo na kuipanga nayo. Kwa sababu kutokana kama ninavyokuambia, nia nayo ya kushinda magoli mengi kutokana na watu ambao wakuforce muda wote. Umeelewa? Kina Pacome, kina Aziz Ki, sawa? Kina Clement Sanga, umeelewa? Mzize. Sawa, yani na watu ambao wakustruggle kule mbele kujua kutafuta nini. Kuna kina Max Nzengeli muda wote wanaingia.
Kwa hiyo ogopa timu kama hiyo ambayo ina madhara muda wote, na ndio maana hata zile kodi kuja kuziangalia, hata wa mabwana walivyofunga goli 5, ingawa wanasema si uchawi, pale hamna uchawi, yani kwamba umezidiwa we muda wote, yani Pacome anakuja anavyotaka Max Nzengeli. Muda wote anataka asashindikane Mwarabu. Mwarabu anafungwa, Mwarabu anafungika tena nyingi sana. Yaani ukayakoroga, yani bora singepangwa na mimi, angepangua tu. Na ninachokuambia miaka ijayo huko mbele, kama watu wataitafuta Yanga, njoni kate masikio yangu haya.
Miaka ya nini?
Miaka ya mbele huko kama kuna timu ambaye Mwarabu yote akimhitaji Yanga, njoo kate masikio. Yaani nitakachompa kipigo hapo atajuta kuzaliwa. Na atarudi hii yani atarudi nyumbani kwao kusimulia na atasimua vipi.
Kwa hiyo hili itakuwa funzo hili.
Ndio timu ambayo ya kwanza yenye historia ya Tanzania kufungwa magoli mengi na Dar es Salaam Young Africans, ambao walisajili wachezaji wazuri, wenye hadhi, wenye brandi, wasikivu na kila kitu. Wachezaji wanapewa mshahara kwa wakati, wachezaji posho wanapewa kwa wakati. Ndio timu ambayo yenye historia kubwa ambayo itakayeleta takatifu Afrika hii na ukanda mzima. Labda kidogo mbele nitakuja kuchua na Mamelodi Sundowns.
Ndio mpinzani wako.
Ndio mpinzani wangu, lakini sio timu ya Waarabu. Waarabu watu wanisumbua. Sasa kuja kuangalia kwenye historia ya Waarabu ni nishakunguta. Kwa hiyo ndio historia ambayo nitakewa hapa Watanzania wote, Afrika yote kujua kwamba Yanga ina kiwango kikubwa na uwezo wa pesa unao na uwezo wa kusajili wachezaji wanao. Kwa sababu hata kihistoria kuja kuangalia lazima uwe na rais ambaye mzuri, ambaye rais ambaye anajua kupiga danadana, rais ambaye anaweza kucheza mpira dakika 90 kama Engineer Eric Saidi. Kwa hiyo kwa nini kusajili wachezaji wazuri? Rais ambaye kila sehemu anajipendekeza kwenda kuangalia wachezaji. Huyo ndio unatakiwa. Na ukija kihistoria, kana historia ya muziki, ukija kumwangalia kama Diamond, Diamond kajipendekeza kila sehemu. Umeelewa? Na ndio maana umaarufu wake kupata mkubwa na miela kazidishiwa. Hasa wenzetu wale wanamuziki wa kina zamani nani kina nani kina nani majina tusiwataje, kina wanafuata na wazungu kupiga na muziki wanakaa pembeni, matokeo yake nini? Sasa hivi wana Diamond ni sawa sawa na Engineer Hersi, lazima uende ufuatilie ukanda wote, ujue wachezaji wako sehemu aina gani na kujua sehemu gani.
Sawa Maki, baadaye bwana.
Na ndio maana hata rais wa FIFA anamtambua Engineer Hersi. Siku alipoenda akamwambia, wale jamaa wale tata.
Maki baadaye.
Mtoto mdogo yake mina pioyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza ni nani? Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi oyo. Njoo kwa Mkapa tuwe 5.